Sasa kabla tujaendelea na interview, hebu freestyle kidogo Badloso. Tupe exclusive ya freestyle.
Mimi nataka ni freestyle kuhusu nini?
Yeah, hebu tu freestyle tu kitu chochote.
Chochote tu.
Chochote tu.
Ah, yeah. Nimefika hapa ninachana mdogo mdogo, nipo BRAIN Media na mtangazaji Jojo ni Badloso, sasa hivi ni manager. Kitambo nilikuwa nachana na nimewateja hata sasa kwenye rap na wameza, nimetulia na t-shirt nimeketi juu ya meza.
Unajua bwana, sikuwahi ku expect kama unaweza ukawa unajua kuimba Badloso ama unajua kuchana na unachana vizuri by the way, sio kama wale ambao wanawaita nani yule? Tumweke kwenye mabano hatuhusu sana. By the way, sasa hivi muziki wa hip hop pia umekuwa una chachu kidogo, lakini hii ni exclusive jamani. Kama imani hichi kipande na uje ukikate utuweke pale Instagram kwenye page yetu ya BRAIN Media. Hii ni exclusive for the first time Badloso amechana, ama umekutana sehemu nyingine?
Ah, no, sijawahi.
Okay.
Sijawahi,
For the first time. Muziki wa hip hop umekuwa na chachu kwa sasa hivi. Una mpango labda wa kuja kujiengage kwenye hip hop?
Ah, no, ujue mimi nimetoka kule kwenye familia ya kurap na hata kipindi na move kutoka kwenye mziki kuingia kwenye manager niko tayari nina album mbili za hip hop na zile album nilimpa JR Junior, nilikuwa nimefanya na watu tofauti tofauti, lakini huko kulikuwa na masession ya freestyle, kulikuwa na mangoma tofauti tofauti, naweza ku freestyle vizuri tu, ningekuwa na beat ningekufurahisha vizuri.
Okay.